Madhabahu na waabuduo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ibada, tunajua wote kwamba chakula cha Mungu ni ibada. Yaani ili Mungu awe hai kwenye mioyo yetu, lazima ibada iwe hai kwenye mioyo yetu. Ndio tunasema Mungu yuko hai ndani ya mtu. Kwa hiyo uhai wa Mungu kwenye moyo wa mwamini, kwenye moyo wa Kristo ni ibada, tena ile ibada iliyo hai. Sasa ili ibada ambayo inamfanya Mungu awe hai ndani ina mahusiano kati ya hivi vitu vikubwa vitatu ambavyo ni hekalu, alafu madhabahu, alafu na wanaoabudu katika madhabahu hiyo. Hekalu ni sehemu tu ambapo watu wanakusanyika kuabudu. Lilianza kujengwa katika kuanzia kile kipindi cha Sulemani, likaendelea, mwisho Yesu akaja akalijenga upya kupitia wanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mimi huwa sina utaratibu wa wakati mwingine kama nafundisha watu wanasinziaga. Sina ile taratibu za kurukaruka na kuchekesha sana ili mtu asilale. Mungu hakunipa hicho, alininyima. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wewe unielewe hivi hivi. Nguvu ya hekalu ni madhabahu iliyoko ndani ya hekalu hilo. Ili tuseme hili hekalu la Mungu lina nguvu, inategemeana na nguvu ya madhabahu ambayo iko mahali hapo. Lakini pia nguvu ya madhabahu ambayo iko mahali hapo inategemeana sana na nguvu ya waabuduo katika madhabahu hiyo. Ili madhabahu iwe na nguvu, inategemea wanaoabudu katika hiyo madhabahu au waabuduo wana nguvu kiasi gani. Ili hekalu liwe dhaifu, inategemeana na madhabahu iliyopo katika hilo hekalu ina udhaifu kiasi gani. Na ili madhabahu iwe na nguvu, iwe dhaifu, inategemeana na waabuduo katika hiyo madhabahu wana udhaifu kiasi gani. Bwana asifiwe sana. Ukisoma katika hiki kitabu cha Waebrania sura ya 11, Waebrania sura samani, Ufunuo, kitabu cha Ufunuo, samani sana. Ufunuo sura ya 11. Ufunuo sura ya 11 mstari wa kwanza ule mmoja tu. Biblia inasema hivi: nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo. Unajua Mungu akitaka kupima ukamilifu wa kanisa fulani, Mungu akitaka kupima moyo wa watu katika eneo fulani, anawatuma malaika wanapima. Malaika wanachokuja kukipima, wanakuja wanapima mahusiano, usawa, mizani iliyopo kati ya hekalu husika, madhabahu husika na waabuduo, ili Mungu ajue katika lile eneo kuna watu wangu kweli, katika ile ibada wananiabudu kweli, katika ile ibada wananiheshimu kweli, katika ile ibada nina thamani kwao. Ili Mungu sasa aweze kujiridhisha katika vitu hivyo vyote, anatuma malaika wanapima mahusiano sasa ambayo yapo kati ya hilo hekalu, madhabahu husika na wale watu ambao wanaabudu hapo. Bwana asifiwe sana. Na siku zote kama madhabahu imepotea, hekalu limepotea na waabuduo wamepotea. Bwana asifiwe. Chukulia tu kwenye makanisa, nisiseme makanisa, dini nyingi ambazo wale waasisi na viongozi wote walipotea njia ya Mungu, wakaweka mambo yao. Kwa hiyo yale mambo yao yakasimama yakawa ni sheria. Zile sheria zikasimama kuabudiwa kama madhabahu. Kwa hiyo kwa sababu panapoabudiwa hapana Mungu wa kweli, hekalu na wote wanaoabudu hapo wamepotea wote. Kwa hiyo hakuwezi kusema kwamba wewe ni wa Mungu wakati unapoabudu madhabahu ambayo inasimama, lakini pia wewe unayeabudu Lazima utakuwa umepotea, kwa sababu lile madhabahu imepotea. Na kama madhabahu imepotea, basi na hekalu litakuwa limepotea. Yesu asifiwe sana. Na huwezi kusema kwamba mimi nina nguvu wakati madhabahu ni dhaifu, kwa sababu huwezi kuwa na nguvu wewe madhabahu ikawa dhaifu. Ikiwa madhabahu ni dhaifu, basi waabuduo ni dhaifu. Bwana asifiwe sana. Twende taratibu, tusome tena kitabu cha Ezekieli 1, kitabu cha Ezekieli 1:27 na 28. Ezekieli 1:27 na 28. Ukipata unaweza ukasoma.
Ezekieli 1:27 na 28.
Na 28.
Tasoma kama ilivyoandikwa. 27. Nikaona kana kwamba ni rangi ya kaharabu, kama kuonekana kwa moto ndani yake pande zote, tangu kuonekana kwa viuno vyake na juu, viuno vyake na juu, na tangu kuonekana kwa viuno vyake na chini. Naliona kama kwamba ni kuonekana kwa moto. Tena palikuwa na mwangaza pande zake zote. 28. Kama kuonekana kwa upinde wa mvua ulio katika mawingu siku ya mvua, ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwa mwangaza ule pande zote. Ndivyo kulivyokuwa kuonekana kwake mfano huo wa utukufu wa Bwana. Nami nilipoona nalianguka kifudifudi, nikasikia sauti ya mmoja anenaye.
Bwana asifiwe. Hii ni sehemu ambapo huyu nabii Ezekieli ni miongoni mwa watu ambao Mungu aliwapa neema ya kufunuliwa akiwa na uona utukufu wa Mungu. Unajua utukufu wa Mungu wakati mwingine kuona. Siku moja Musa amemwambia Mungu, Mungu, ninaomba unionyeshe utukufu wako. Mungu akasema, utukufu wangu siwezi kukuonyesha. Isipokuwa siku moja wakati ameenda mlimani kuomba muda mrefu kidogo, wakati anarudi, nafikiri ilikuwa siku 40, kwa sababu alikuwa amekaa karibu na Mungu muda mrefu. Wakati amerudi kuungana na wenzake, washirika wake, alikuja uso wake unang'aa sana. Watu walivyoona uso wa Musa unang'aa sana, wakaanza kumwogopa Musa, wengine wakaanza kumkimbia. Ye mwenyewe kwanza huenda hakujua kama uso wake unawaka, wanaanza kumkimbia. Alafu baadaye watu wanasema tumemwona Musa na utukufu mkubwa sana. Yeye alipoomba mara ya kwanza Mungu amuonyeshe utukufu, Mungu hakumuonyesha. Ili alipoingia kuomba, alivyoingia kwa Mungu mwenyewe, alivyojitumbukiza, kumbe akajikuta ameshaingia kwenye utukufu. Sasa huyu nabii Ezekieli ni miongoni mwa watu ambao katika maono yao, katika kufunuliwa kwao, walikuwa wanafunuliwa kuona utukufu wa Mungu. Na moja ya sehemu ambapo alifunuliwa ni sehemu ya hekalu ambayo ibada inafanyika. Bwana asifiwe. Hizi ibada tunazozifanya sisi hapa tunaamini kabisa na malaika na wazee 24 na watu wengine wanafanya mbinguni. Bwana asifiwe. Na shughuli yote inayoendelea mbinguni inafanyika hapa. Kwa hiyo hapa ni kama kivuli kinachoendelea mbinguni. Sasa ili utukufu wa Mungu muendee Mungu, inatakiwa kile kinachofanyika mbinguni kiwe ni mfano. Mungu anapopima kinachofanyika hapa, anakipima kwa standard ya kinachofanyika kwenye kiti cha enzi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo huyu anaangalia ule utukufu wa Mungu ambao uko pale. Anasema amesikia sauti, kuna mmoja anasema yale maneno anayokuwa anasema, alafu anauona utukufu unaenda. Sasa kanisa ambalo au hekalu ambalo lina watu wa Mungu wa kweli kabisa, wanapokuwa wanaongea ule utukufu unakuwa unatoka. Ile ibada inabeba utukufu ambao unamwendea Mungu, na Mungu anapochungulia hivi anaona sehemu fulani kuna ibada. Sasa mahekalu yalikuwepo tangu zamani. Yesu alipokuja akabadilisha sasa haya mahekalu kutoka kwenye nyumba, kutoka kwenye nyumba zilizofinyangwa na tofali na miti na mabati. Yesu akaamua kulibadilisha ili hekalu, akalichukua akatengeneza ndani yetu, alafu akafanya kwa mfano wa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Ukisoma ile, hatutasoma, ukiona angalia ule ufunuo wa huyu mtumishi wa Mungu Nabii Ezekieli, wakati anapata ufunuo wa Mungu aliona mbingu inafanana na mwanadamu. Yaani anavyoelezea katika ile moja, ukisoma ile sura ya kwanza yote ile, utaangalia anavyoeleza jinsi alivyoangalia ule alivyotengeneza ile mbingu. Anaielezea mbingu ambavyo aliiona katika maono. Sasa hiyo hiyo mbingu Yesu anapokuja anaishusha, analiweka kwenye mfumo wa hekalu ambalo ni mfumo wa mwanadamu. Kumbe Mungu akaamua kumchukua mwanadamu, huyo huyo mwanadamu ndio amtengeneze liwe hekalu. Bwana asifiwe sana. Tusome kitabu cha Wakorinto, nafikiri Wakorinto sura ya 6. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 na 20. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 19 na 20. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 19 na 20.
Wakorinto wa kwanza sura ya 6 19 hadi 20, Biblia inasema, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. 20. Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Amina. Bwana asifiwe. Naomba niongezee na hiyo Wakorinto wa kwanza hiyo hiyo ile sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Wakorinto wa kwanza hiyo
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na mstari wa
16
16. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Niendelee.
na 17.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamuharibu mtu huyo, kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Amina. Bwana asifiwe. Sasa taratibu tuanze kuhama kutoka kwenye lile hekalu tuje kwenye maisha yetu, kwenye miili yetu. Maana sasa Mungu amebadilisha kutoka kukaa kwenye mahekalu akaamua kukaa ndani yetu. Sasa ukisoma kile kitabu cha Warumi nafikiri ile 8:26, neno la Mungu linasema kadhalika Roho naye hutuombea udhaifu wetu, tena hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, kwa kuwa yeye huwaombea watakatifu sawa sana apendavyo Mungu. Ili Roho Mtakatifu aombe, Roho Mtakatifu akae sehemu nyingine zaidi ya kwenye hekalu la Mungu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ni sehemu ya Mungu. Mungu anakaa kwenye kiti chake cha enzi katika hekalu lake. Kwa hiyo ili Roho Mtakatifu aanze kuomba lazima akae kwenye hekalu. Hekalu ambalo Mungu anaamua kulitengeneza, Mungu anaamua kuniumba mimi na wewe ili tuwe hekalu. Kwa hiyo mimi na wewe tunamfanya Roho Mtakatifu akae ndani. Na Roho Mtakatifu akikaa ndani ndipo sasa anaweza kuomba. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu ili afanye kazi lazima akae mazingira yenye utukufu wa Mungu. Mazingira yenye utukufu wa Mungu ni mazingira ambayo Mungu yumo. Mazingira ambayo yumo Mungu yupo kwenye hekalu lake. Hekalu la Mungu ni takatifu ambalo ni sisi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ili ibada iweze kufanyika inategemeana na ule mwili ambao umebeba hivi vitu vitatu ndani. Kwa sababu mwili wangu huu ni hekalu, lakini pia mwili huu Bado ni madhabahu, kuna madhabahu ndani. Bwana asifiwe sana. Mwili wangu huu bado kuna waabuduo, na waabuduo ni nafsi yangu. Biblia inasema kila nafsi, anasema mtukuzeni Mungu katika nafsi zenu. Nafsi ni sehemu ambayo tunazomwabudu. Kumbe mwili mmoja wa mwanadamu umebeba mambo makubwa mno. Yesu asifiwe sana. Umebeba mambo makubwa sana. Kumbe utendekaji wote wa Mungu upo kwenye mwili wa mwanadamu. Siku moja Yesu wana wa Israeli wakati wanapita, kuna wakati walikuwa wakifanya makosa, Mungu anawaadhibu. Alafu kuna wakati wakifanya vizuri Mungu anawabariki. Sasa kulikuwa kuna sehemu kama amefanya vizuri, Mungu anamwambia, nafikiri ni Yoshua baada ya kuwa Musa amekufa, anabeba watu wa Israeli, anafika anawaweka katikati ya mlima. Ule mlima kulikuwa kuna bonde katikati, huku kuna mlima, huku kuna mlima. Ikiwa watu wamemkosea Mungu, Mungu anamwambia yule kiongozi wapandishe watu kwenye huu mlima wa kushoto, maana wamekosea. Ikiwa wamefanya vizuri, Mungu anamwambia Musa na Haruni na Yoshua wapandishe watu kwenye huu mlima wa kulia, alafu anawabariki huko. Kwa hiyo palikuwa kuna mlima ambao wanaenda wanabarikiwa, kulikuwa kuna mlima ambao wanaenda wanapigwa adhabu, wanalaniwa. Sasa ule mlima ambao walikuwa wanaenda wanabarikiwa ulikuwa ni mlima uliopendwa sana na taifa la Israeli. Wasamaria waliokuwa maeneo yale, ule mlima wao waliuchukulia kama ni sehemu ya ibada. Kumbuka Wasamaria ni kabila ambalo ni miongoni ni kabila dogo ambalo lilitoka pale baada ya kugawanyika kwa wana wa Israeli. Wasamaria wao walikuwa hawaendi kuabudu Yerusalemu sawa sawa na Wayahudi na watu wengine. Wasamaria wao walikuwa wanaabudu kwenye ule mlima uliobarikiwa, waliokuwa wanabarikiwa. Hawa wengine walikuwa wanaenda kuabudu Yerusalemu kwenye nchi ambayo Mungu alikuwa amewaambia. Sasa siku moja Yesu anaongea, samani tusome tena kitabu. Mimi kidogo na vitabu vingi, kwa hiyo vikikuchosha unaandika vile ambavyo unaona utamudu. Yohana, nisome naomba Yohana 4 mstari, anzia mstari wa 20 mpaka 24. Waraka Yohana, Injili ya Yohana
Yohana sura ya 4 na mstari wa
wa 20 mpaka 24.
Yohana 4:20 hadi 24, Biblia inasema, Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi husema ya kwamba huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia. Yesu akamwambia, Mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu.
Amina. Endelea 24.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Amina. Bwana asifiwe. Huyu mwanamke tunajua ni yule mwanamke Msamaria ambaye kwa asili alikuwa ni kahaba. Kwa sababu ule mlima ulikuwa ni mlima ambao wanabarikiwa, ulifanyika kwamba ni mlima wa baraka, kwa hiyo walikuwa wanaabudu pale. Sasa Yesu anapoenda, wanaanza kuongea na Yesu, kwa sababu Yesu kwa asili sio Msamaria, ni Myahudi. Lakini anavyoenda huyu Msamaria ananadi maeneo yao ya kuabudu, anamwelezea Mungu, anamwelezea Yesu sehemu zao nzuri za kuabudu, kwamba sisi huwa tunaabudu hapa, lakini tunashangaa ninyi mnasema twende Yerusalemu kuabudu, wakati mlima wa kuabudia, ule mlima mzuri ambao Mungu huwa anatubariki ni mlima huu hapa. Hapo Yesu anamwambia hivi kwamba Kuna saa inakuja ambapo haya mahekalu haya, sio mlima huu, sio Yerusalemu, kote hakutafaa kuabudu Mungu, kwa sababu Mungu tayari anapatikana katika roho. Ili mtu aweze kumwabudu Mungu, haitalazimu kuweka akili yake kubwa kwenye huo mlima, wala haitalazimu kuweka akili yake kubwa kule Yerusalemu, isipokuwa huyu mtu ataingia yeye katika roho. Bwana asifiwe. Si unajua Mungu anakaa katika roho? Sasa kama Mungu anakaa katika roho, basi ili uweze kumwabudu wewe unaenda na mwili wako huo huo. Na ndio maana mwili ambao unaenda katika roho kumwabudu Mungu, maana umebeba hekalu, umebeba madhabahu, umebeba na wewe nafsi yako ambayo ni mwabuduo. Ili Mungu, mwili wewe uweze kumwabudu Mungu katika roho, huu mwili lazima uwe ni sehemu ya kuingia katika roho. Ndio maana mwili lazima uwe mtakatifu sana. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana wakati mwingine shetani ili auwe ibada hizi, auwe huyu mtu, shetani wakati mwingine anaamua kuharibu mwili, anakulazimisha, anakuforce uharibu mwili, kwa sababu mwili umebeba mambo makubwa ya Mungu. Ndipo sasa hapo utakuta umeanza kuutoboa toboa huo mwili. Bahati nzuri Mungu amewapa neema huko, hamna hivi vitu ninavyoviongea. Unatoboa toboa huu mwili, unauchubua chubua huu mwili, unaupaka vitu ambavyo Mungu akiona unakuwa kinyaa. Kwa hiyo malaika anavyokuja kuona ile ibada ya mwabudu halisi, malaika anavyochungulia hivi, anaona huu mwili umebeba makorokoro ya kidunia mengi. Mungu anarudi, malaika wanamwambia hakuna ibada, mwili umeharibika. Mwili uliobeba madhabahu umeharibika, mwili uliobeba waabuduo umeharibika, mwili uliobeba hekalu lako umeharibika. Anarudi, alafu Mungu anaandika sehemu ile hakuna ibada, wakati mlifanya ibada na machangizo kibao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ili uingie katika roho, mwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima mwili uwe ni sehemu ya kuingia katika roho, maana umebeba vitu vinavyotazamwa na Mungu katika roho. Siku moja wakati kanisa la wana wa Israeli wanamwabudu Mungu, mtumishi wa Mungu Nabii Ezekieli akawa anaona wanamwabudu Mungu, wanamwabudu Mungu tu vizuri, lakini Mungu akamwambia, ila hili kanisa unalosema wananiabudu, wewe unaona umewashuhudia wamekamilika, njoo nikuchukue uone. Mtumishi wa Mungu, naomba tusome haya maelezo yao, tusome kwa urefu sana, alafu tutakuwa tunaelekea mwisho saizi. Tusome kwa urefu sana hiki kifungu. Ezekieli sura ya 8. Ezekieli sura ya 8. Uanzie mstari wa kwanza kabisa. Usome mpaka nitakaposema pametosha.
Kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 8, taanza na mstari wa kwanza. Biblia inasema, ikawa katika mwaka wa sita, mwezi wa sita, siku ya 5 ya mwezi, nilipokuwa nikikaa nyumbani mwangu, wazee wa Yuda nao wamekaa mbele yangu. Mkutano wa Bwana Mungu ukaniangukia huko. Ndipo nikaangalia na tazama, kama kwamba ni mfano wa moto, tangu mfano wa viuno vyake na chini moto, na tangu mfano wa viuno vyake na juu, kana kwamba ni mfano wa mwangaza, kana rangi ya kaharabu. Naye akanyosha mfano wa mkono, akanishika kwa kishungi kimoja cha nywele za kichwa changu. Nayo Roho ikaniinua kati ya dunia na mbingu, ikanileta katika maono ya Mungu mpaka Yerusalemu, mpaka mlango wa kuingilia ua wa ndani uelekeao upande wa kaskazini, mahali palipokuwa pamewekwa Sanamu ya wivu itiayo wivu. Na tazama, huo utukufu wa Mungu wa Israeli ulikuwapo hapo, sawasawa na maono yale niliyoyaona katika uwanda. Ndipo akaniambia, mwanadamu, inua macho yako sasa uangalie upande wa kaskazini. Basi nikainua macho yangu. Sorry. Basi nikainua macho yangu nikaangalia upande wa kaskazini. Na tazama, upande wa kaskazini wa mlango ilikuwako sanamu ile ya wivu mahali pale pa kuingilia. Akaniambia, mwanadamu, je, unayaona wanayoyafanya? Yaani haya machukizo makubwa wanayoyafanya nyumba ya Israeli hapa, hata niende zangu mbali na patakatifu pangu? Lakini utaona tena machukizo makubwa mengine. Akanileta hata mlango wa ua, nami nilipoangalia, tazama, pana tundu katika ukuta. Ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu. Nami nilipotoboa, tazama, pana mlango. Akaniambia, ingia uyaone machukizo mabaya wanayoyafanya hapa. Basi nikaingia, nikaona, na tazama, kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli zimepigwa ukutani pande zote. Na watu 70 wa wazee wa Israeli walikuwa wamesimama na kuzielekea, na katikati yao alisimama Yaazania mwana wa Shafani, kila mmoja ana chetezo mkononi mwake, na harufu ya moshi wa uvumba ilipaa juu. Kisha akaniambia, mwanadamu, umeyaona wanayoyatenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani? Kila mtu ndani ya nyumba kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu. Maana husema, Bwana hatuoni, Bwana ameiacha nchi hii. Akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine wanayoyatenda. Ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana ulioelekea upande wa kaskazini, na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi. Akaniambia, mwanadamu, umeona haya? Utaona tena machukizo makubwa kuliko hayo. Akanileta mpaka ua wa ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki. Basi akaniambia, umeona haya, e mwanadamu? Je, ni jambo dogo sana kwa nyumba ya Yuda wafanye machukizo wanayoyafanya hapa? Kwa maana wameijaza nchi hii udhalimu, tena wamerejea nyuma ili kunikasirisha. Na tazama, wanaliweka tawi puani. Kwa sababu hiyo mimi nami nitatenda kwa ghadhabu, jicho langu halitaachilia, wala sitaona huruma, na wajapolia masikioni mwangu kwa sauti kuu, sitawasikiliza.
Amina. Bwana asifiwe. Unajua ukiona hivyo ni kama watu walikuwa wamekaa kwenye chumba alafu wanafanya hivyo. Haya ni maono. Na wakati mtumishi wa Mungu Ezekieli, yeye analiona kanisa linalomwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana wanasifu, wanateketeza sadaka, wanafukiza uvumba, ni ibada kamili inayofanyika mbele za Mungu. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu analiona kanisa liko hivyo. Sasa Mungu anaposema lakini hili kanisa hili, njoo uone wanachokifanya. Biblia inasema Mungu akamuinua katika roho huyo mtumishi wa Mungu katikati ya mbingu na dunia, afu akamuingiza rohoni. Alivyomuingiza rohoni, kumbuka standard ya Mungu kupima ibada ya mtu ni katika roho. Mungu hapimi standard kwa njia nyingine yoyote. Bwana asifiwe sana.
Hiyo ili Mungu sasa amwambie standard ya ibada inayofanyika, akamuingiza katika roho. Wakiwa wote hapa, Mungu anaangalia, kuna wengine wamekaa huku wanamlilia Tamuzi, na nafikiri Tamuzi ni mtoto wa Nimrod aliyezaliwa baada ya kuwa yule mwanamke alioa yule ni wale watoto waliolaniwa na Nuhu. Miongoni mwa watoto wake walikuwa ni wakina Nimrod. Nimrod akaoa mwanamke mmoja anaitwa Semiramis. Nafikiri hiyo story tunaipata ni kitabu cha Mwanzo. Yule mwanamke nafikiri alikuwa ni pepo kabisa, ambao alizaa yule mtoto wa kipepo akawa anaitwa Tamuzi. Mungu anaona na Tamuzi wako pale kwamba kuna wanawake wanamlilia, yani wana kiu na mambo ya kishetani kabisa. Yaani yule mwanamke Tamuzi yule anayemlilia alionekana kama vile amekufa. Kulikuwa kuna shida katika giza. Wale watu walikuwa wanaumia kwenye shida iliyotokea kwa sababu katika ulimwengu wa giza, kwa sababu ya mambo ya kwenda sawa katika mambo ya kishetani. Anaona wengine wako huku wanamwabudu, wanaliabudu jua, wamelipa hekalu la Mungu kisogo, wamemwacha Mungu, analiabudu jua. Akaona wengine wapo huku kama watu 20, wao wana masanamu yao. Anaona wazee hawa wana mipango yao. Mungu vile vyumba anakuambia toboa na hapa, angalia, anaangalia ukuta, anaona kuna vidudu vidudu tu. Ile toboa ukuta, sio ukuta kama huu, ilikuwa ni ile mioyo ya watu wanaomwabudu Mungu pale. Bwana asifiwe sana. Mungu akiangalia ile mioyo anaona mbona hii mioyo imeharibika kiasi hiki? Mbona huko kwenye hii mioyo naona kuna madudu madudu tu? Mbona naona kuna masanamu ya wivu? Yaani mtu amekaa na mwabudu Mungu, anamlilia Mungu, lakini Mungu akiona ule moyo umejaa masanamu ya wivu, yule mtu ana wivu, ana wivu, ana wivu, ana wivu, Mungu haoni ibada, anaangalia uharibifu. Ndio maana akaamua kumchukua mtumishi sasa, mzee, njoo uchukue, angalia ile kanisa lako hili, angalia watu wanaoniabudu. Bwana asifiwe sana. Anakuta kumbe hapana kanisa kabisa, ile mioyo imeharibika. Sasa yapo mambo mengi ambayo Mungu akiyapima kwetu anaona kabisa wakati mwingine hakuna ibada. Mungu anaweza akapima ule moyo unamwabudu Mungu, unamsifu Mungu kabisa, yani unamsifu mpaka malaika anasema kibinadamu huyu mtu anasifu, lakini ule mwili unaosifu umejaa uzinzi. Ule mwili unaosifu ndio umejaa uongo. Yule mtu anayeabudu mpaka analia ndio amejaa wizi. Kwa hiyo Mungu akiangalia ule moyo anakuta kuna alama, huku wizi, huku uongo, huku sengenyaji, huku nini. Mungu anakinaika na ibada. Na ibada gani sasa hii? Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anakuta anaumia sana, anaumia sana. Na siku zote hawa watu ambao Mungu anasema anawatafuta wamwabudu katika roho na kweli, sio tu wanyenyekevu mbele ya ibada, sio tu wanyenyekevu mbele ya kanisa, sio tu wanyenyekevu kwa watumishi wa Mungu, ni wanyenyekevu mpaka kwenye vyumba vyao vya ndani wakiwepo peke yao. Ni wanyenyekevu mpaka shambani kule ambako yuko peke yake. Ni waaminifu mpaka huko huko ambako ameenda ambako wenzao hawajui. Ule ndio moyo ambao Mungu anautafuta. Bwana asifiwe. Watu tunaona wenzetu wa kanisa Katoliki. Nilipokuwa siku moja ile mwanafunzi kabisa, nilienda nikaabudu kanisa la Katoliki. Bwana asifiwe. Si unajua nyakati za utoto utoto zile, nilikuwa mwanafunzi, nikawa nimemwona binti mmoja nimempenda hata. Ile binti alikuwa ni Mkatoliki, alafu mimi ni mlokole hivi hivi, wengine tumezaliwa wazazi wameokoka, tumekuja kupata neema ukubwani ukubwani. Yule binti akasema twende kanisani kwetu, uwe Mroma ndo utanipata. Jumapili moja nikaunga, kaenda tena lile kanisa zuri, wengine wanakaa gorofani, wengine chini. Nikapanda naye nikakaa gorofani hivi. Wale watu walikuwa ni wanyenyekevu kwenye ibada. Unajua sisi tunaweza kuwa tumekaa hivi, nikajisikia tu kwenda uani na nikatoka. Wale watu hawafanyi hivyo, hawafanyi hivyo, hawafanyi kabisa. Kwanza wanafika mahali akiinuka anainama huku, anainama huku, anainama na huku, alafu anaenda.
Anaenda ameinama hivi. Ni wanyenyekevu mno kwa ibada. Wakati mwingine wako kimya hata kama kinachozungumzwa, hata kama wakati mwingine yule mtumishi anayewahubiria amekosea, wako kimya kabisa, na akifika kabisa kwenye ile sanamu anapiga magoti kwa ishara ya unyenyekevu kabisa. Sasa hawa kama ndo inakuwa hivyo hata kwa Mungu, ndio Mungu anataka watu kama hao. Sasa utafanya hivyo ukiwa peke yako kule, ni katili, ni mkorofi, bora hata aliyeinuka akaenda ovyo ovyo tu akaenda uani, bora hata ya kwake. Sasa Mungu anapoiona mioyo anaipima kwa kiwango cha neno la Mungu kwa uaminifu wake. Bwana asifiwe sana. Lazima na Mungu ili ibada ifanyike. Ndio maana kaona mwanadamu nitamnyima kila kitu anayeniabudu, lakini kuna kitu kimoja tu nitampa ili anifanyie ibada. Bwana asifiwe. Mungu aliona vitu vingine nitampa, lakini sio vya msingi, sio vya lazima katika ibada, ila kitu kimoja tu nitampa. Bwana asifiwe. Ili ibada Mungu akipima, angalie ule nafsi inayomwabudu, ile roho inayomwabudu Mungu, ule mwili unaomwabudu Mungu, viwiane kwa levo ya madhabahu ya mbinguni, kwa hekalu la mbinguni, kwenye kiti cha enzi, ili angalau vipande. Anampa mtu kitu kimoja tu. Mtumishi wa Mungu, nisomee kitabu. Nilisema cha mwisho samani kabisa, nitakuwa muongo madhabahuni. Nisomee kitabu tu. Nafikiri ni tasinaji. Ni Isaya 30 mstari wa 20 na 21, mawili. Mistari miwili hiyo. Isaya 30 20 na 21.
Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 30, 21,
20 na 21.
20 na 21. Biblia inasema, na ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba, lakini walimu wako hawatafichwa tena, ila macho yako yatawaona walimu wako, na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto.
Amina, Bwana asifiwe. Anasema ingawa Bwana atawapeni chakula cha shida na maji ya msiba. Unajua kwenye tukiwa kwenye masherehe haya, kwenye harusi, mimi nimejifunza sana pale kanisani kwetu. Tunao watumishi wengi wanatoka huko kwenye matawi wanafika parishini. Ikiwa kwenye harusi, kwa sababu wamekaa mbele, anakuita kwambia, sahani yangu msiweke marage, silagi marage, wewe niwekee tu nyama na nini. Anakuja na mwingine kabisa, maji ya kisimani ya bomba siyatumii, huwa na shida ya tumbo, naomba niangalizie maji ya dukani. Anakuja mwingine, sababu kibao. Kwa hiyo wale watu utakuta wagusi marage kwenye masherehe. Sio kwamba hawagusi vyakula vimezidi wanachambua. Yana matatizo kwenye tumbo. Sasa ikifika wakati wa msiba, ukipitisha ile sahani, hata yule ambaye halagi marage utaona anachukua sahani na anakula. Kwenye msiba hawachagui chakula. Kwenye sherehe kanisani, wamama au vijana wa baba akikosa chakula kimeisha, ataenda na laumu wiki nzima, harusi ya fulani hatukula kabisa, harusi ya fulani hamna, yaani hamna kile chakula chenyewe cha upendeleo, ameoa tu, kikubwa ameoa, lakini hatujala, hamna kitu. Lakini kwenye msiba, hata kama mngekula watu saba tu wengine wasile, hakuna anaenda na laumu, hakuna anaenda na sikitika. Sasa Mungu anapima kwa level ya chakula hicho cha msiba, kwamba hata kama unakula kwa standard ya chakula cha msiba, hata kama unakunywa maji ambayo, maana msibani huwezi kusema wamechota wapi, usemi unakunywa tu unanawa tu.
Sasa Mungu anatoa kwa level hizo, kwa kiwango cha chini, kwamba hata kama nitakubariki chakula kidogo namna hiyo, ambacho nitazingatia katika maisha yangu ni walimu wako. Walimu wako hawatafichwa, watakao kuambia njia ni hii, njia ni hii, njia ni hii. Kitabu cha Yeremia kinasema hakuna mwanadamu awezaye kuongoza hatua za mwanadamu katika njia ya haki isipokuwa Mungu. Sasa huyu mwalimu ambaye anazungumzia hapa ni Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu peke yake ndio Mungu anaona ni wa thamani kwako, ili wewe mfanyie Mungu ibada ya maana. Ili Mungu atakapopima ile ibada, Roho Mtakatifu atakuwa amekuongoza. Roho Mtakatifu haongozi tu ibada kanisani. Roho Mtakatifu anakuongoza kuanzia wiki nyumbani. Yaani unavyotoka nyumbani, Roho Mtakatifu anaanza kukuongoza. Utakuwa hata anakuambia leo ni mazoezi ya kwaya. Roho Mtakatifu, leo ni mazoezi ya kwaya. Ukianza kuchelewa, indicator inaanza, unachelewa, unachelewa, unashangaa moyo unaanza kuuma, unaanza kufanya kila kitu haraka haraka, unaanza kukimbia. Kitendo cha kukimbia unawahi kwenye kwaya, pale ndio unamfanyia Mungu ibada yenye maana. Bwana asifiwe sana. Hakuna ibada yenye maana. Hapa sisi tunakuja kumwazimisha Mungu katika utakatifu wa maandalizi ambayo Roho Mtakatifu ametupangilia. Lakini kama nyumbani tutatoka tumegombana, tumezozana, sisi tumefanyaje, alafu tunakuja hapa, hata kama tungeomba kiasi gani, bado ibada hii haijapata maana nzuri anayotaka Mungu. Ili Mungu apime aone kuwa watoto wangu wako duniani wananiabudu katika roho na kweli. Hawa watu wako rohoni, lazima mwalimu aliyeko rohoni amekuingiza rohoni tangu nyumbani. Bwana asifiwe sana. Nafikiri leo tulikuwa tuna kipindi cha kwanza hiki tunafanya kama kusalimiana hivi na kutambulishana. Bwana asifiwe. Kwa sababu bado nipo, lakini natamani sasa kupitia hili neno la Mungu tumuombe Mungu. Yawezekana kuna mambo ambayo yapo ndani mwetu, hatujakuwa wanyenyekevu tu, lakini tukidhania tunamfanyia Mungu ibada. Sisi tunadhania Mungu anazihesabu haki tu kwa sababu tumehudhuria kanisani. Lakini ikiwa tumehudhuria kanisani alafu hatukumfanyia Mungu ibada, Mungu anaumia sana. Yawezekana yapo mambo mengi ambayo tumefika mahali tumemuumiza Mungu kwa sababu mioyo yetu Mungu alivyoipima akakuta hakuna ibada. Mioyo yetu Mungu alivyoitazama akakuta kuna vidudu vidudu tu, akakuta kuna masanamu, akakuta kuna wivu tu ndani, akakuta kuna uongo, akakuta kuna chuki. Akaona huyu mtu hata kama anakuja kuniibia, hata kama anakuja kuomba, hata kama anakuja kufanya nini, bado anifanyie ibada. Yawezekana hayo. Sasa Mungu anapotupa neno, mara nyingi kuna mazingira anataka tutengeneze. Bwana asifiwe. Kuna mazingira anataka tukae sawa. Lakini pia kwa neno hili tumuombe Mungu sasa tusaidie, tuanze kumfanyia Mungu ibada yenye maana, ili atakapopima madhabahu iwe na nguvu ndani yetu. Roho Mtakatifu hataomba sehemu ambapo pachafu. Bwana asifiwe. Miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Mtu akiuharibu mwili, Mungu naye atamharibu mtu huyo. Wakati mwingine Mungu anatuvumilia kwa kiwango ambacho yeye mwenyewe anasema kwa kweli huyu mwanadamu nimemvumilia. Hata anapokuja kukusimamisha mbele ya kiti cha hukumu kukuhukumu, yataletwa yote na uvumilivu wote ambao Mungu amekuvumilia. Sasa uvumilivu wa Bwana una nafasi, neema ya Mungu ina ukomo kwa mtu. Kwa neno hili ninaomba sasa tumwambie Mungu, ikiwa kuna mazingira mengi ambayo hatujafanyia Mungu ibada ya maana, tumuombe msamaha. Lakini tumwambie Mungu tusaidie sasa, huyu mwalimu ambaye umesema ijapo tunapitia katika mazingira haya, wewe Mungu umesema huyu mtu hatafichwa, huyu mwalimu hatafichwa. Tumuombe Mungu sasa kwa mwaka ambao unakuja huu, tuanze kumfanyia Mungu ibada. Bwana asifiwe. Siku moja nilimsikiliza mtu, ni mtumishi mzuri, mwimbaji pale kanisani. Yuko kanisani muda mrefu sana. Muda mrefu sana. Baadaye nikashangaa, nasema yani mimi nilianza kuokoka, akataja sijui mwaka gani, sijui 90 ndipo aliokoka. Anasema sasa hivi ndio nimeokoka sasa, nimeanza kumtumikia Mungu. Pale nilikuwa nina mambo mengi. Yaani miaka yote anahudhuria.
Hakuwa ameokoka ila alikuwa anasali. Unajua, kama hatumfanyii Mungu ibada, lengo la Mungu kutuokoa ni ili tumwabudu. Lengo la Mungu kututoa katika giza, kutuleta katika nuru. Akatukusanyika kwa mtumishi wa Mungu hapa kwenye kanisa zuri, tena kanisa zuri la Injili. Lengo la Mungu kufanya hivyo ni ili sisi tumwabudu. Na Mungu anapopima, anapima mioyo inamwabudu. Sasa tunaweza tukakaa muda mrefu wakati Mungu ametupa eneo sahihi kabisa. Inawezekana hakuna sahihi eneo kama hili, lakini bado tukawa tumwabudu Mungu kwa vile Mungu anavyotaka. Niombe Mungu atupe nguvu sasa, atupe neema sasa, ili tumwambie Mungu, Mungu naomba kwa mwaka 2024 tuanze kukuabudu sasa. Ibada zetu zifike machoni pako, utukufu unaotoka kwenye nyumba ya hii hapa kanisa la Injili Afrika, huu utukufu unaotoka hapa ufike katika kiti chako cha enzi. Wale malaika wanaokuabudu katika roho na kweli, wale wazee 24 wanaoanguka na sujudu, jinsi mioyo yao inavyosujudu ndivyo hivyo hivyo utukufu unaotoka kwao ufanane na utukufu unaotoka hapa. Maana mtu akishaokoka amehamishwa, ametoka katika giza, ametoka katika mambo ya mwili, anaingia rohoni, anashare utukufu wa mbinguni na watu wa mbinguni katika roho. Bwana asifiwe sana. Ili Mungu sasa vione hivi kwenye mwaka unaokuja. Bwana asifiwe sana. Niombe tusimame sasa. Niombe tusimame. Lakini pia nimkaribishe mtumishi wa Mungu. Okay. Naomba tusimame sasa. Karibu watu wa kuabudu, tumwabudu. Kitu cha kwanza tutakachofanya, tutaomba msamaha kwa yale ambayo tunahisi hatukumwabudu Mungu ipasavyo.